Sasa tunaendelea na filamu yetu kali kinoma noma. Najua wengi mmeipenda, na kama haujaangalia episode 1 na episode 2, tafadhali nenda kaangalie hizo kwanza, alafu ndio uendelee na hii episode ya 3. Na kama huja subscribe kwenye channel yetu, tafadhali subscribe na ulike video hii. Unajua tunatumia nguvu kubwa kweli kweli kuwaletea hizi filamu. Basi twenzetu. Sasa episode iliyopita tuliishia pale ambapo Uju pamoja na Mary wamekamatwa pale na ndugu zao. Sasa Uju baada ya kumuona Mary anatoka mle ndani, akaanza kumuonyesha ishara za kwamba usije, ondoka ondoka, jifiche. Lakini Mary alivyokuwa anamwangalia Uju anavyofanya ile mikono yake, akajua kwamba Uju anamsalimia, yani anamwambia hello, anampungia mkono bwana, naye akampungia. Lakini baadaye akaja akawa ameelewa ghafla bwana, akaangusha simu yake na kukimbia. Kwa bahati mbaya simu yake ikawa imeanguka pale chini. Sasa bwana secretary akasema kwamba mbona namuona mkeo bwana Uju anakimbia anaenda kule. Uju akamtoa haraka sana bwana secretary na kumwambia hapana hapana, hebu naomba unifuate huko. Akawa amemuondoa secretary pale mbele ya ndugu zake, na akawa amemuintroduce mbele ya shangazi yake na yule nduguye kwamba huyu ni rafiki yake. Shangazi pamoja na mwanaye pale wakawa wamepigwa butwa, hawaelewi nini kinachoendelea. Na muda huo Mary akawa amekuja ili achukue simu yake bwana. Ananyata. Lakini ghafla bwana, gari ya shangazi yake na Uju ikawa imefika pale. Mary akageuka tena na kuanza kukimbia bwana. Sasa shangazi akawa ameiona ile simu ikiwa inaita ikiwa barabarani pale, akasimamisha gari na kumwambia huyu msichana vipi, mbona anakimbia simu yake? Sasa alivyoona na pale ilikuwa imeandikwa jina mama, yani mama yake na Mary alikuwa anapiga. Basi shangazi mtu akatoka na kuanza kumtafuta mwenye simu, na Mary alikuwa amejificha kwenye kibanda cha mbwa bwana. Lakini shangazi akawa amesogea pale moja kwa moja mpaka kwenye kile kibanda. Mary alivyomuona tu akaanza kuigiza kama zombi bwana. Na kuonyesha tabia za hovyo za ajabu mpaka shangazi mwenyewe akana shangaa. Akamwambia naomba simu yangu. Kama amechanganyikiwa fulani hivi, nakwambia lete simu yangu, lete simu yangu, anatikisha tikisha kichwa chake pale. Oya, shangazi akaogopa kweli kweli. Akampa simu yake haraka na kukimbia akiwa na wasiwasi, huyu mwanamke ana shida gani? Akamuuliza mwanae Yunsu na kumwambia, yule mwanamke ni zombi au ni nini? Mbona sijamuelewa? Yunsu mwanae akasema, mama, watu wote wanaoishi mitaa hii nahisi kama wamechanganyikiwa, siwaelewi hata kidogo. Lakini muda huo ghafla bwana, mbwa wa kwenye ile nyumba kutoka kwenye kile kibanda ambacho binti yetu alijificha akawatishia pale bwana. Ndio ikawa pona pona ya Mary, wakakimbia kurudi kwenye gari haraka kweli kweli. Sasa usiku ule Uju akampigia simu Mary na kumwambia kwamba Maria, ulikuwa wapi muda ule shangazi yangu alivyokuja? Wewe akacheka kweli kweli. Maria alivyomwambia kwamba nilijificha kwenye kibanda cha mbwa. Maria akauliza, kwani Uju wale watu walikuwa ni wakina nani? Uju akamwambia wale ni ndugu zangu, ni familia yangu wale. Lakini Uju akamwambia sasa sikiliza, dili langu mimi na wewe limeisha leo kwa sababu nimeshakusaidia, umepata nyumba yako, upo kwenye mjengo sasa hivi, mimi sihusiki tena. Akamwambia sasa nimeshafanya kazi yako na wewe ni zamu yako kufanya kazi yangu. Lakini at the same time upande wa pili, afya ya bibi yake na Uju ilikuwa sio nzuri sana. Mnamkumbuka Dr. Jin? Dr. Jin pamoja na dokta wake mkuu wakawa wamefika pale kwa ajili ya kuja kumwangalia na kumfanyia vipimo bibi. Unajua matajiri bwana, matajiri hawapendi mambo mengi, madaktari wanakuja nyumbani yani. Sasa Jin akamwambia bibi kwamba ana pressure ya kupanda na akampa ushauri kwamba apunguze zaidi na kupunguza stress. Bibi akawa amempenda sana Jane na kumwambia kwamba asante sana kwa namna ambavyo unanijali vizuri sana. Akamwambia Jane, kwa nini usiolewe? Umri unaenda binti yangu. Akamwambia vipi, umeshapata mwanaume wa kukuoa? Lakini huyu dokta mkubwa akaambia kwamba mbona Jane anampenda sana Uju mjukuu wako? Lakini hapa tunakuja kugundua kwamba huyu daktari mkubwa alikuwa ni baba yake na Jane, na Dr. Jin. Na Jin ikabidi tu aongee mbele ya bibi kusema kweli, bwana bibi, mimi ninampenda Uju, lakini siwezi kuongea naye. Bibi akamwambia, kumbe unampenda Uju, basi mimi nita arrange ndoa yenu ili Uju akuoe bwana. Oya, moyoni kwa Dr. Jin kulikuwa kumefurahi kwelikweli, kwa sababu alikuwa hajui namna gani ataongea na huyu mshikaji. Lakini bibi akamwambia, kabla ya yote usione kwamba umemaliza kila kitu, nataka wewe uconfess, umwambie yale ya moyoni mwako bwana Uju kwanza. Sasa upande wa pili, Uju akawa ameenda ofisini kwao na akawa amekutana na msichana mmoja anaitwa Jang. Jang alikuwa naye ni mfanyakazi mpya ambaye ameajiriwa pale pale muda si mrefu, na huyu mwanamke alikuwa anampenda sana Uju bwana. Na Jang akawa amempa mwaliko bwana Uju wa kwenda date, kupata dina pamoja usiku ule, na akamwambia kwamba mimi nitalipa kila kitu. Lakini baadaye Uju akawa amekutana na Yungsu, yule ndugu yake yule ambaye aliondolewa kwenye ile nafasi ambayo bwana Uju yupo sasa. Kijana akamuuliza, hivi Uju, umemsaini, umempa kazi Maria kama designer, ulikuwa unamfahamu kweli wewe? Akamcheka kweli kweli. Lakini Uju akamwambia Yunsu kwamba kijana, hebu fuata mambo yako, acha mimi nifanye kazi yangu, yasiyo kuhusu achana naye. Lakini upande wa pili, Sini na Ama na kumuonyesha Yangu. Yangu ambaye ni baba yake na Yansu, akiwa ameonana na mfanyakazi mmoja ambaye anaonekana ni mfanyakazi anaheshimika kweli kweli. Na huyu jamaa akawa anamwambia huyu mshua kwamba kampuni ambayo tunashirikiana nayo ina utapeli mwingi sana na inatumia fedha nyingi sana kutoka kwetu kwa mambo ambayo sio mambo ya kikampuni. Yangu, yani huyu baba yake mkubwa au anko wake na Uju, akamwambia sikiliza wewe kijana, kaa kimya, kaa hivyo hivyo, usimwambie mtu yeyote, na mimi nitapambana nalo hilo jambo kuliweka sawa, na kumwambia kwamba wewe nitakupa zawadi kubwa sana, yamkini nikakupandisha cheo na kukupa mshahara mnono kweli kweli. Na huyu jamaa akawa amefurahi sana. Inaonekana hapa mjomba mtu kuna mpango anaufuma, mpango mbaya kweli kweli. Sasa upande wa pili, Mary akawa amechanganyikiwa kweli. Kumbuka ameshafukuzwa kwenye nyumba yake aliyokuwa anaishi na amehamia kwenye jumba kubwa sasa. Lakini hili jumba mambo ni mengi, kwa sababu hatakiwi kuishi peke yake kwenye hili jumba, anatakiwa kuishi na mumewe ambaye ni Uju. Kumbuka Uju alimkopa tu, mumewe halisi ni yule Uju mwingine ambaye ni ex wake. Kama hauelewi ujue hujaangalia part 1 na part 2, nenda kwanza ukaangalia hizo, alafu ndo uje uendelee hapa, au vipi? Sasa ameamua kutafuta nyumba ndogo, chumba kimoja na choo nini na kajiko, ili aishi hapo, kwa sababu hawezi kuendelea kuishi peke yake kwenye lile limjengo likubwa, na hana hela kwa ajili ya kulimaintain lile jumba. Linahitaji umeme, linahitaji maji, na maji na umeme ya ile nyumba ni hela nyingi kwelikweli. Hana hiyo hela. Akawa amempigia simu rafiki yake na kumuomba rafiki yake kwamba akae naye, lakini rafiki yake akamwambia, shoga yangu, kwani ulikuwa hujui mimi nimejiunga na jeshi na chumba changu nimekiachia, sasa hivi niko zangu jeshini. Shoga yangu hukuniambia. Wakaongea pale na nini, bado Mary mambo yake ni magumu. Sasa akiwa pale anakata tu simu, Mary akawa ameona moteli, yani hoteli zile za bei rahisi, ambao walikuwa wanatoa vyumba kwa bei rahisi kweli kweli, na unaweza ukalipa kwa mwezi ukakaa pale kwa bei ya chini kweli kweli. Basi akaamua zake kufanyaje, kulipa pale. Lakini akiwa anaingia pale hotelini akawa amemuona jamaa mmoja ambaye anaonekana kama gangster fulani hivi, akaamua kumpotezea yeye, akaenda zake moja kwa moja mpaka kwenye chumba chake akalala pale. Na ilipofika asubuhi, Mary akawa anapambana, anajiandaa haraka haraka, na baada ya kumaliza kujiandaa akawa ameenda moja kwa moja mpaka hospitalini. Kumbuka alikuwa ana sindano za kutwa kwa sababu ya miba aliyokalia ya cactus. Lakini akiwa anaondoka, Dr. Jin akawa amemuona pale na kusema kwamba ha, wewe ndio yule cactus girl, mnakumbuka hilo jina ambalo bwana Uju alikuwa amempa. Sasa Dr. Jane naye akawa amemwambia kwamba wewe ndio yule dem cactus girl. Akamwambia tafadhali naomba tukae tuongee kidogo. Dr. Jane akamwambia Mary, naomba uniambie, ilikuwaje ulichomwa na miba ya mwaloe vera kwenye makalio? Mary akamwambia, akadanganya kwanza kwamba nilipata tu ajali ndogo ambayo ikanipelekea kufikia kwenye hilo ambalo lililonikuta, na Uju alinisaidia na ndiye aliyenilipia matibabu yangu na akaniendesha mpaka kunirudisha nyumbani. Dr. Jane akamwambia Uju bwana ni mtu mwema sana, anasaidia kila mtu, usizani ni wewe tu. Na ukaanza kumpenda. Lakini akamuuliza pia kwamba kwa nini Ulimuomba awe mumeo. Mary akashangaa sana, kwa nini Uju amemwambia hizi habari ambazo yeye alimuomba yeye, alafu akaanza kumtangazia huyu mwanamke ni mwanamke wake au ni nini? Na Mary akamwambia amna bwana, nilikuwa namtania tu, nimuone atasemaje. Sasa Dr. Jane akamwambia kwamba Uju ni rafiki yangu wa karibu sana, mimi na yeye tuna share kila kitu. Mary akamwambia kwamba kwani Uju amekwambia kitu kingine chochote? Dr. Jane akamwambia hapana, hajaniambia jambo lingine lolote. Na ndipo akajua okay, kumbe siri ya nyumba bwana Uju ameificha, hajamwambia hata huyu rafiki yake. Sasa baadaye Mary akawa ameenda kwenye kikao ofisini kwa Uju ambapo ndo ameanza kufanya kazi sasa, ambapo walikuwa wanafanya designing za packaging kwa ajili ya product mpya walizokuwa nazo kwenye bakery yao. Mary akafanya presentation nzuri kweli kweli, na kila mtu akawa amekubaliana na proposal yake, na wale wenzake wafanyakazi wenzie wale wakamuinvite Mary naye waende naye kupata dina. Wakiwa dina pamoja, Yong akamuuliza Uju kwamba Uju, vipi una dem? Na Yang akamuuliza vipi kuna siku utakuja kuoa? Lakini Uju bado akamwambia kwamba mimi sijui kama nitakuja kuoa au la. Mazungumzo yakawa mengi pale, yakabadilika kuingia kwenye mambo ya mahusiano, mambo ya nyumba, mambo kibao. Sasa mazungumzo yalivyoanza pale yakaanza kuelekea sehemu ambako siko. Wakaanza kuzungumzia kuhusu ile nyumba ambayo ilikuwa inafanyiwa sanda kalawe, mwenye kupata apate, bahati nasibu, na wakasema kwamba mshindi amepatikana bwana. Sijui ni nani mwenye bahati kiasi hiko. Wakasema ngoja tuangalie mtandaoni atakuwa ni nani. Oya, Uju pamoja na Mary wakaanza kutokwa jasho pale, kijasho chembamba, wakijua kabisa wafanyakazi wenzao watawashtukia pale. Na kweli bwana, jamaa chapo kama ameona mtandaoni, lakini kwa bahati nzuri, kumbuka hawa wawili walikuwa wamevaa maski kujizuia sura zao. Yule mfanyakazi mmoja akasema mbona hawa sura zao kama ninazifahamu, lakini tena wameficha tu kidogo. Oya, Uju alivyoona vile akachukua ma Chinese bwana na kumsondeka jamaa mdomoni kwamba oya, hebu kula bwana, kula mboga za majani hizi uongeze maisha bwana. Mboga za majani ni afya bwana. Lakini akijua kabisa kwamba jamaa atawachoma huyu kweli bwana. Lakini Uju akawa amepiga pombe nyingi sana pale. Sasa yule msichana ambaye anampenda sana Uju yule akawa amekuja pale na kutaka kulipa, lakini Uju akasema usijali, mimi nitalipa bili yote. Lakini Mary pia alikuwa ameelewa kweli kweli. Yule msichana akaanza kujiuliza kwa nini bosi yuko karibu sana na huyu msichana. Yani Uju yuko karibu sana na huyu Mary. Akanataka yeye ndo aondoke na Mary ili amchimbe na kutaka kujua kwa nini. Lakini Uju akazuia pale, akasema hapana. Na akamegundua kabisa intention za huyu msichana, akamchukua Mary na kumuingiza kwenye gari yake na kuondoka naye. Yule msichana akamekasirika sana kwa sababu alikuwa anamtaka yeye Uju na alikuwa anataka kuondoka na Mary ili amchimbe na kumchimbua na kumwambia kwamba mimi yule mwanaume wangu. Si unajua wanawake tena nataka kuweka territory. Sasa wakiwa kwenye gari bwana, Mary amelewa kweli kweli. Akaanza kumsema bwana Uju kwamba Uju, kwa nini ulimwambia Mary kuhusu mimi na wewe? Kwa nini ulimwambia kwamba ninataka unioe uwe mume wangu? Lakini kabla hajajibiwa, Mary akazima bwana. Akamwambia tafadhali naomba unionyeshe hoteli yako. Akamwonyesha kwamba hoteli yangu iko pale, akiwa amezima amelewa kweli kweli. Na Uju alipofika pale ikabidi amshushe na kuanza kumbeba kumpeleka chumbani. Sasa wamefika mlangoni, Mary akamwambia aya, nimesahau funguo ya chumbani kwangu kule hotelini tulikokuwa tunapata chakula. Jamaa akawa disappointed ile mbaya. Lakini akamwambia tafadhali naomba shuka pale chini unisaidie kuchukua funguo kutoka kwa mhudumu hapa, kwa sababu kutoka kuna funguo ya spare. Sasa jamaa alipoenda chini kuchukua funguo akamkuta Mary ameshauchapa tayari kudadadeki. Na Uju akaja akachukua funguo nyingine, na mmiliki wa ile hoteli akawa amekuja pale kumsaidia, wakambeba na kumuingiza ndani. Na Uju akawa na wasiwasi kwa sababu kule ndani kulikuwa kuna vurugu kweli kweli, nguo zimemwagika kila sehemu. Lakini at the same time Uju akawa anamuona yule mmiliki sijui wa ile hoteli au mfanyakazi pale akiwa anamwangalia, anaangalia miguu ya mtoto mzuri Maria, akawa ameshajua kabisa kwamba huyu jamaa anataka kumfanyia kitu kibaya huyu mwanamke bwana. Sasa Uju akamwambia yule mmiliki wa hoteli kwamba haya bwana, toka toka toka, tumfungie huyu ndani akae huko ndani. Lakini Uju alipofika kwenye gari yake akawa amekumbuka kwamba amesahau funguo za gari kule ndani bwana. Alipogundua kwamba hana funguo akapiga simu kwa Mary. Lakini Mary alipopokea simu akashangaa kusikia kwamba makelele. Jamaa akakimbia kufika kule. Oya, alipofungua mlango akakuta yule jamaa wa hoteli pale. Ameshikilia miguu ya Mary, anamchojoa nguo bwana. Anataka kumfanyia mambo yasiyo ya maana. Anataka kumwagia mayonnaise bwana bila ruhusa yake. Uju akamlukia yule jamaa na kuanza kumtandika bwana. Mary akamwambia, Uju, vipi unafanya nini? Kwa nini unampiga mtu huyu? Akamwambia, kwa nini simpige? Anataka kufanyia nini? Mary akamwambia, hapana, huyu mimi niliagiza chakula. Sasa chakula kilikuwa cha moto sana. Kwa bahati mbaya iko chakula amekimwagia, amejikwaa na kimemwagikia kwenye mguu wangu. Angalia mguu wangu nimeungua. Oya, hapo ndipo jamaa akawa amegundua kwamba alimuhisi jamaa vibaya tu. Oya, si mchezo yani. Kumbe jamaa muda ule anaonekana anamchojoa nguo. Alikuwa anampuliza mguu bwana. Sasa huyu mmiliki wa hii hoteli akawafukuza na kumwambia, simtaki huyu mwanamke wako na wewe tokeni kwenye hoteli wangu. Mary hana sehemu ya kwenda usiku huo. Hana chakula, ana njaa kweli kweli. Lakini Uju akamuuliza, hivi wewe tumetoka pale mgawani, kwa nini haukula vizuri? Ulishia kulewa tu. Lakini Mary akamwambia, mimi pale sikula sana kwa sababu sikutaka kulipa, nilikuwa naogopa kulipa hela nyingi. Sikujua kama wewe ungetulipia. Sasa nina njaa sana sasa hivi. Sasa Uju akamsafisha kile kidonda na kukifunga bandeji pale na akamuendesha moja kwa moja mpaka kwenye ule mvila ule mjengo wa Masaki. Na kumwambia kwamba sikiliza, ingia tu ulale, hii ni nyumba yako, ni nyumba yetu mimi na wewe. Lakini lala humu ndani, usiwashe taa, kwa sababu ukiwasha taa secretary atakuona, atajua, atakuja kugongea. Kweli bwana, Mary akawa amekubali pale kwamba sitowasha taa. Akaingia ndani na sini ikaama bwana. Upande wa pili tunamuona mjomba wake na Uju akawa amempigia simu na kumuita yule mfanyakazi yule. Unakumbuka yule mfanyakazi ambaye aligundua madudu, na yeye akamwambia kwamba usijali, mimi nitakuongezea mshahara. Akamwambia kwamba kijana, hongera sana kwa kazi kubwa uliyoifanya ya kujua kwamba kuna kitu hakiko sawa kwenye kampuni yetu, na kumwambia kwamba umeokoa pesa nyingi sana kwenye kampuni. Akampa zawadi ya kinywaji pale bwana. Jamaa akanywa ile kitu aliyopewa, kumbe bwana mshikaji alikuwa amemwekea madawa ya kulevya. Jamaa akiwa anaondoka na kuendesha gari yake akawa amepata ajali mbaya sana. Na hapa ndipo tunapogundua kwamba mjomba ndiye anayefanya michongo ya ovyo kwenye kampuni. Anaihujumu kampuni yao wenyewe, kampuni ya mama yake mzazi, na amemuua huyu jamaa kuharibu ushahidi kabisa. Sasa ilipofika asubuhi, Mary akawa ameamka kwenye ule mjengo mpya bwana, na akawa amemuona secretary bwana. Alipomuona tu secretary akawa amejificha pale, secretary asije akamuona kwamba yupo bwana. Sasa baadaye tunakuja kumuona secretary akiwa amefika ofisini kwao na kwenda kwa bosi wake bwana Simyang na kumwambia bosi, tunatakiwa kuandaa PR event nyumbani kwa Mary pale kwa ajili ya kuonyesha, unajua sisi kama kampuni inabidi tujionyeshe kwa watu kwamba tunatoa zawadi na zawadi tuliotoa inabidi tujimarket sana kupitia hii zawadi watu waweze kutujua. Akasema kwamba tutaleta waandishi wa habari watakao mrekodi Maria na bwana wake pale, na wewe watakuja kukurekodi hapa, watakufanya kuwa maarufu sana. Na huo maarufu utakusaidia kwenye jamii kukuonyesha kwamba wewe ni mtu generous sana. Unatoa zawadi hadi za nyumba. Simyang akakubali bwana, na secretary akampigia simu Maria na kumwambia kwamba wiki ijayo ni siku ya kufanya sherehe nyumbani kwako, wewe na mumeo lazima muwepo, hakuna mtu wa kuomba ruhusa. Sasa upande wa pili tunamwona anko wake na Uju akawa ameenda kwa mama yake ambaye ni bibi yake na Uju na kuripoti kifo cha yule mfanyakazi ambaye alikuwa loyal kweli kweli. Huyu mfanyakazi alishaleta taarifa hadi kwa bibi mtu kwamba kuna mambo hayaendelei vizuri. Sasa jamaa ndio maana akaamua kumpoteza kwa sababu huyu angewaharibia. Bibi akawa ameumia sana, ameumia mpaka ameshikwa na heart attack. Kwa sababu huyu mfanyakazi alikuwa ni mfanyakazi wa muhimu sana kwenye kampuni yake na alifanya kazi kwa miaka mingi sana. Bibi akawa anataka kwenda msibani kutaka kujua msiba umeendaje, lakini pia na kumuaga kwa mara ya mwisho mfanyakazi wake wa muhimu. Lakini mjomba wake na Uju akasema, mama usijali, mimi ngoja niende mwenyewe. Na alivyoenda kwenye msiba, jamaa alilia kweli kweli kuonyesha kwamba ana huzuni kumpoteza mfanyakazi wao. Lakini ilikuwa ni zuga tu. Sasa baadaye tunakuja kumuona bwana secretary akiwa yuko kwenye mazoezi anakimbia, lakini kuna flashback zinamuonyesha pale ambapo bosi wake akiwa anamfokea, anamwambia kwamba hii PR event uliyoiandaa ikienda vibaya nitakupokonya nyumba yako, nitakupokonya gari yako. Na hapa ndo unaweza kugundua kwamba huyu jamaa maisha yake ya luxury anayoishi yanakuja na maumivu mengi sana. Akakimbia kwa spidi sana akiwa na hasira yani.
Akampita hadi Dr. Jane ambaye naye alikuwa kwenye mazoezi hayo hayo. Na Dr. Jane akawa amemuona kwamba yule jamaa mbona anakimbia sana, huyu si secretary wa ile kampuni ile. Sasa usiku ule Mary akiwa amelala nyumbani kwake, akawa amezima taa zote kwa ajili ya kulala. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, kambu kaka ametokea pale bwana. Kaka kanamsumbua kale kambu. Maria akapiga makofi, akapiga makofi kale kambu. Pa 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 pa. Lengo lake lilikuwa ni kuua wale mbu bwana. Lakini kumbe zile taa zinasikia sauti bwana. Ukipiga makofi mawili taa zinawaka bwana. Jumba lote likawaka taa. Taa zinawaka na kuzima bwana. Na secretary alikuwa yuko nje pale pale karibu na nyumba ya Mary bwana. Akameona mataa yanawaka na kuzima. Akameenda pale na kubonyeza kengele. Mary akafungua mlango na akakutana uso kwa sura na secretary bwana. Kumbuka kutokuwasha kwake taa ni kwa ajili ya kumavoid huyu jamaa. Lakini secretary akawa amekuja na document pale kwa ajili ya maeneo ya parking. Watu wenye magari kule wanapaki magari yao pale nje. Lakini hii ni document kwa ajili ya kusajili gari lako kwa ajili ya parking. Mary akalalamika kwamba sielewi hizi taa kwa nini zinajiwasha zenyewe. Secretary akaingia ndani na kumuonyesha kwamba ukipiga makofi hizi taa zinazima au zinawaka. Na hapo ndipo alipogundua kwamba kumbe muda ule naua mbu zenyewe zikawa zinajiwasha na kujizima zenyewe zikifuata makelele ya makofi yangu. Sasa secretary akauliza, mumeo yuko wapi? Mbona sioni vitu vyake pia? Akamwambia mume wangu yupo ofisini anafanya kazi kwenye kakampuni kadogo huko, sasa ana shift ya usiku ndio maana hayupo, na mara nyingi shift zake ni za usiku, na wakati mwingine anaweza kukaa hata mwezi mzima anaingia usiku na mchana. Anamchanganya tu secretary ili ajue kwamba mumewe anafanya kazi sehemu. Na muda huo Mary akampigia simu Uju na kumwelezea kila kitu kilichotokea, hata ile akati anaua mbu na mambo mengine yote aliyoongea na bwana secretary. Uju akamwambia, kwa nini umepiga makofi? Acha mbu na wenyewe wale, mbu angekula wapi? Sasa siku inayofuata Mary pamoja na Uju wakakutana bwana na kwenda kupiga picha za ndoa. Wakaenda studio kwa ajili ya kupiga picha ili wawe na picha za ndoa na waweze kuzibandika nyumbani kwao bwana, ili bwana secretary akija siku nyingine azione zile picha asiwashtukie. Lakini pia kwa ajili ya ile PR event ambayo secretary anaiandaa itafanyika nyumbani kwao. Sasa picha za ndoa zisipoonekana itakuwa shughuli. Oya, picha za ndoa zikaanza kupigwa pale, wamevaa mashela na nini na suti kali kwelikweli. Lakini oya, ile namna wanavyokaa mapozi ya picha, atmosphere ikaanza kubadilika pale bwana. Wakaanza kuwa romantic zaidi. Kusema kweli picha zilikuwa kali sana, zilikuwa nzuri mno. Na ghafla marafiki zake Dr. Jane pamoja na yeye Dr. Jane wakawa wanafika pale, na wao wamekuja kwa ajili ya photoshoot. Lakini Dr. Jane akawa amemuona Uju. Uju alivyomuona Dr. Jane akakimbia kujificha, wakajificha kweli kweli. Lakini Dr. Jane alikuwa amemuona mtu kama Uju bwana, na alivyoona anakimbia na kujificha kule akameenda kumwangalia bwana. Na alipofika kule akakuta hawa wawili wamevutana na kuanza kuchumiana bwana. Na yeye akanauliza, hey Uju, upo huku ndani? Hawa wawili walikuwa ni Uju na Mary wanachumiana pale. Na yeye Dr. Jane alivyowaona akajua ni wanandoa ambao wametoka kuoana, wanachumiana. Akawa amejua kabisa kwamba hawa nimemfananisha na bwana Uju, asijue kwamba ni yeye mwenyewe Uju. Na wao wamefanya vile na kuanza kuchumiana kwa sababu waliogopa kuonwa na kushtukiwa kwamba ni wao hao wawili. Sasa Dr. Jane akawa anawaangalia kwa umakini. Je, atawashtukia na kujua kwamba ni Uju na Mary ndio wananyonyana lita za mate midomoni pale au ni nani? Sasa kama unataka kujua nini kilichoendelea, tafadhali usiache kuangalia episode ya 4 ya filamu yetu nzuri sana. Episode ya 4 ni ya moto kwelikweli na usipange kukosa. Najua wewe ni shabiki yangu namba 1, na kwenye daladala langu wewe umekaa siti ya mbele kwelikweli, na mimi ndio dereva wako. Mr. Mayonnaise hapa. Ninawapenda ile kinoma noma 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 sana. Yaani, na usiache kusubscribe na kulike video hii.